Kumbuka tulianza kusema ya kwamba Yesu Kristo ni mwamba, na tulipojifunza ya kwamba ni mwamba, tumeona lazima tujengwe katika mwamba, tujengwe katika mwamba. Na tuliposema kujengwa katika mwamba, tulikuwa tunamaanisha nini? Tulikuwa tunamaanisha Yesu Kristo mwenyewe ni kweli, na ikiwa Yesu Kristo mwenyewe ni kweli, lazima sisi tuwe watu wa kweli na tuwe watu wa kweli. Kwa hivyo leo nitasoma maandiko machache, na nikimaliza kusoma maandiko machache tunafanya kitu kuhama. Tunataka tuhame, tunataka tuhame kwenye misingi ile tumekuwa, tuingie kwenye msingi mwingine. Na everybody hapa, hakuna mtu atabaki, tutahama wote tuingie kwenye msingi wa kweli, maana tutaomba. Na kama kuna roho inapingana na wewe, leo ndio siku ya hiyo roho kuondoka, ndio tukae katika kweli ya Mungu. Haleluya! Yaani leo tutataka tuingie kwenye hiyo, tutahama wote. Na kwa hivyo nataka nianze kwa kusema hivi, ukiangalia hata maandiko, uangalie maandiko vizuri. Biblia inasema katika Yohana 1 mstari ule wa 12, na wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa ukiangalia ni kwamba wale hawajampokea hawajafikia hapa, na sisi ambaye tumepokea, ili tuwe wana wa Mungu lazima tukae kwenye msingi ambaye ni msingi wa Mungu, na msingi wa Mungu nilikuonyesha ni kweli, na msingi wa shetani nikakuonyesha ni uongo. Sasa leo tunataka tukatae uongo, tuingie katika kweli. Manake andiko linasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13, naye alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Lakini ukitaka kuanza vizuri, nasema naye alituokoa kutoka katika ufalme wa nini? Wa giza, akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Hii inamaanisha nini? Nilikuambia giza ni madhambi yote ikiwekwa pamoja, dhambi zote bila definition ya dhambi moja moja zikiwekwa pamoja inaitwa nani? Giza. Maana huo ni ufalme wa giza, huyo ndio shetani tunayeshindana naye. Sasa Yesu alipokuja alikuwa anatutoa kwenye ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Sasa ukiangalia maandiko utaona ya kwamba huyu alikuja atutoe hapo atuweke pale. Katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 13, na mstari wa 13 Biblia inasema hivi. Nafikiri mnajua maandiko. Kama hujui maandiko, tutasoma maandiko machache. Mimi naongea tu, kama hujui maandiko sasa ni kuonyesha kwamba hujui Mungu wako. Yohana 16 mstari wa 13 inasema, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, sikiliza vizuri, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawatoa awaingize kwenye kweli yote. Maanake atawatoa kwenye uongo awaingize kwenye kweli yote. Na maandiko inasema hatanena kwa shauri lake, bali atanena kulingana na vile anasikia kutoka kwa Baba, naye na mambo ya atatupasha habari ya mambo yajayo. Sasa leo tuko na kibarua hapa. Kibarua hapa ni kukataa kila mbinu zote za giza. Sema giza. Giza. Na giza ni maovu yote. Na kila mmoja wetu anaweza kuwa na jambo moja ama lingine ambalo tukisema ni uongo unatuongoza, uongo unatuongoza, kwa sababu uongo ni kinyume cha kweli, na tunapotenda uongo tumetenda dhambi kama hatuna kweli. Kwa hiyo leo tunataka tumchukue kweli akuje kwetu, akuje kwetu. Na 2025 Jumapili ya kwanza tutakuwa na mambo ambayo tutaongelea. Hatutaongelea hii, tutaongelea mambo mengine. On Sunday nitakuwa nikiongea jambo lingine, ya kwamba kweli hii ambayo tunaipata leo iwe yetu kuendelea huko, na tusirudi tena katika uongo, maana watu wamekula uongo kama chakula. Watu wamekaa katika uongo kama chakula. Lakini sikiliza andiko hili katika Yohana inasema ya kwamba lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawatoa kwenye uongo awaingize kwenye kweli yote. Sasa huyo Roho wa kweli alikuja miaka mingi, walikuwa wanaambiwa kina Petro wakati huyo Roho aliyekuwa hajakuja, lakini alikuja na yupo, ndiye anayetushawishi leo, Ndiye anaongea na sisi leo. Kwa hivyo leo sisi hatuendi kusoma kusema ya kwamba kila mtu abarikiwe. Hapana, tunataka tumchukue mwenye baraka akae pamoja na sisi. Haleluya! Kanisa limepotea, maana watu wanataka kusikia ngoja nikubariki na kubariki ni uongo. Manake mwenye kubariki ni Mungu akitumia watumishi wake. Kwa nani? Kwa yule aliyemkubali hiyo kweli. Sasa watu wameambiwa hata kutoa fedha, kama ni mtu atabarikiwa akitoa fedha. Tumeingia kwenye dini misingi ambayo si ya Mungu, lakini nataka nikuweke kwenye msingi ambaye ni wa Mungu, maana Mungu ni wa kweli tangia mwanzo. Haleluya! Na hii kweli itawale mtu katika biashara yako, kuwa mtu wa nani? Ehe, ukiandikwa kazi kuwa mtu wa nani? Mahali unafanya kibarua kuwa mtu wa nani? Kwa sababu kweli akikuongoza, maandiko inasema utafanya kama kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo anatutoa, anatuingiza. Kwa hiyo leo tunafanyaje? Leo tunafanya hivi. Fungua Isaya 26. Isaya 26. Isaya 26. Nataka tusome mstari moja wa pili. Tunafanyaje leo? Tunafanya hivi. Nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie shetani tunaachana. Mtangazie. Mimi natoka kwenye uongo. Uongo imetutesa na leo tunatoka. Nimekufundisha kama mwezi mbili tatu. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho wale ambao wakuweko mtaingilia huko katikati. Na Roho Mtakatifu atakuhudumia pia. Haleluya. Wale ambao tumekuwa consistent kwa hii fundisho, wewe ni mtu wa kuona ya kwamba mimi ni muongo na kuanzia sasa nataka uongo utoke, lazima ufanye kitu. Haleluya. Angalia hiyo mstari ya pili inasema nini?
Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie.
Kikamba.
Vingũai mbingĩlo nĩ kana mbaĩ ndũngalu ĩla ĩlũmasya mũĩkĩĩo ĩtonye kũlika.
Batongea.
Vingũai mbingĩlo nĩ kana mbaĩ ndũngalu ĩla ĩlũmasya mũĩkĩĩo ĩtonye kũlika.
Omuthene ndano babimeke ata mabingwe mbingilo. Hiyo mwezi mbingilo ni chao ni setani usuni ni wewe tu mbingilo ndiye anakataa hii kweli. Hebu soma Kiingereza.
Open the gates that the righteous nation may enter, the nation that keeps faith.
Sasa hii ndio kitu tunataka tufanye leo. Ni kweli tumeokoka. Na kama tumeokoka na hatuko kwenye kweli, hatukai kwenye kweli, inamaanisha huyo mwenye kweli hayuko ndani yetu. Na ndio nasikia Isaya anajaribu kuongea, anasema wekeni malango yenu wazi ili taifa lishikalo kweli lipate kuingia. Hilo taifa lishikalo kweli ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Lishikalo haki na kweli ni Kristo mwenyewe. Sasa nikakufundisha nikakuonyesha mtu asiye haki hana Mungu. Na tukaangalia mazao ya nini? Ya haki. So kweli akiingia ndani yetu inatuzalia haki, haki inatuzalia matunda. Tulisoma. Leo tunataka hiyo haki, hiyo kweli ingie ndani yetu. Taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Kuna mtu ameongea hapa akasema kuna kushika na kuna kumeza. Sijui ni Perida amesema, sijui ni nani.
Mama Mercy.
Ni Mamasi, ni Mamasi. Anasema kuna watu wengi wanasema nimemshika Yesu. Na akasema huyu unashika unaweza ukaacha. Lakini ukimeza ni ngumu kuachana na yeye. Sasa mimi sikuwa tumeongea na Mamasi aje akwambie hiyo kitu. Lakini sasa angalia andiko hili, ufungue malango yako, taifa lenye haki liingie, lishikalo kweli, ukae na hilo taifa. Na wale watu watakaa na Yesu hata kama hawajui kusoma, hata kama hawajui Biblia. Let me tell you, hakuna hata mmoja atakayepotea. Maana hatuendi kwa kisomo, hatuendi kwa kujua sana, hatuendi kwa degree, tunaenda kwa imani. Ndio nasikia taifa lenye haki lishikalo kweli lipate kuingia, na likiingia linakuweka unakuwa na imani. Tunatoka kwenye hii mateso ya dunia tuliyoko leo. Watu wanataka kubarikiwa, watu wanataka kuinuliwa, watu wanataka kusifiwa, lakini hawataki mwenye kuinua, hawataki mwenye kuinua. Wanataka wainuliwe na watu, wanataka wasifiwe na watu. Lakini nataka nikuambie, kama utakutana na huyu Yesu leo, ufungue malango yako, aingie ndani yako. Akiingia ndani yako, atakula na kunywa pamoja na wewe, na atahakikisha hautakosa kitu cha kula, maana ako ndani yako.
Hapa yule mtu atapotea kwa hii kanisa ni yule ametaka tu kupotea. Na kweli nimefundisha na nimefundisha, na leo tunaenda kufanya agano la kweli liingie ndani yetu, na hawezi kulazimishwa kuingizwa. Wewe ndio utakayefungua mlango. Maanake katika Ufunuo Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, mtu akifungua nitaingia. Haleluya! Sasa wewe utasema mimi sijakuwa mtu wa kweli, sijashika haki yako, mimi nimekuwa mwenye dhambi, mimi nimekuwa katika mateso, lakini leo nimekuja. Huu mwaka tukimalizia, tukija kesho kwenye ibada ya mwaka mpya, mimi sitaki kuingia katika hali hii. Naomba Mungu wa mbinguni, ingia ndani yangu, huyu uongo aende. Haleluya! Huyu uongo afanye nini? Aende. Maana uongo ndio inazaa nini? Dhambi. Ndio inazaa dhambi. Maana uongo ni nani? Uongo ni shetani. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 8:44 inasema ya kwamba yeye hakusimama katika kweli, alikuwa muongo na ni baba wa huo. When we talk about lie, tunaongelea habari ya nani? Ya shetani. Na huyo shetani ndiye anapingana na Kristo Yesu. Sasa wewe kama mwana wa Mungu lazima uamue kuanzia sasa uingie katika kweli, uwe kwenye kibanda, uwe kwenye kibarua, uwe kwenye duka kubwa, uwe kwenye duka dogo, unauza mandazi, uko na hoteli, yaani kila mtu aseme nitasimama katika hii kweli. Haleluya! Na tukikubali tutaona kile atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Huu ni mwaka wangu wa 34 nikisema hii kitu ya kweli, na nimejifunza kukaa katika hichi kitu. Mwanadamu anaweza akapitiwa, lakini nataka nikwambie hakuna. Nimekaza kushikilia, na katika kushikilia akiwa pamoja na mimi nimeona ushindi. Maana anasema jipeni moyo, maana duniani mnayo nini? Dhiki. Lakini nimekwisha kuishi. Yeye alikaa dunia hii akiwa na mwili, akashinda uongo, akashinda dhambi, akashinda kila kitu, alafu akasema nimekwisha kushinda, nimewashindia ninyi, sio mimi nimejishindia. Sasa tukiruhusu aingie kwetu, mambo ya dunia yanaanguka chini, tunaenda na yeye, tunabarikiwa, maana vitu vyote ni vya Mungu. Hakuna vitu za mtu, vitu ni vya Mungu. Hizi biashara tunang'ang'ana nazo mpaka wengine wanaenda kuchukua udi kuja kupulizia eti ni kuita wateja, eh? Hujaona mtu anaenda ananunua udi na ubani, akifungua duka anachoma, maana aliona Wahindi wakichoma. Haiwezekani kwako. Huyu jamaa akichoma hizo vitu zake anachomea Mungu wake, eh? Na ukifika kwa huyu jamaa Muhindi, ufike kwake saa ya ibada yake, hawezi kukuuzia mpaka amali. Na tumungu twake tunakuaga tumewekwa mahali kama hapa, ni tuvitu. Tuvitu. Na anaenda anatuabudu. Hata kama umekuja na milioni yako utakaa huko. Anaabudu tumingi yake, anatuvulizia, anatuvulizia. Akimaliza anageuka anakuambia karibu customer. Ameshamaliza kuongea na Mungu wake. Sisi tumekataa Yesu atutetee katika maisha. Maana tunapofanya uongo ni kwamba tumemkataa kabisa. Maana yeye ni kweli na ameitwa kweli na anataka tuwe watu wa kweli. Haleluya. Si unakumbuka hiyo? Katika wakati alipelekwa mbele ya Pontio Pilato ni Yohana 18, 18, Yohana 18, 37, 39, 37, 39, ambaye inasema ya kwamba yeye akasema, akaulizwa wewe u mfalme basi? Maana alikuwa anaitwa mfalme. Akasema yeye, mimi ni mfalme na nimezaliwa kwa ajili ya kuwa mfalme ili niushuhudie ulimwengu kweli. Maana kweli haikuweko before Christ. Na ndio unaona anawaambia wanafunzi wake, yafaa mimi niondoke, alafu huyo Roho akija, huyo Roho wa kweli atawafundisha kukaa katika kweli. Unanipata? Kwa hiyo hapa nataka kibarua kiweko hapa, ni kwamba tunataka kubadilika. Sema nitabadilika. Na hapa hatuangaliani sisi. Hapa hakuna mtu ako na ngazi ya kwenda mbinguni. Hata mimi sina ngazi. Anasema katika Biblia sura kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari ile ya 6. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna atakayemuona Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa kama yeye ni kweli na yeye ndiye njia, alafu sisi hatuna kweli, tunakwenda wapi?
Kweli, maana hiyo ndiyo njia. Maana ninajua ugonjwa hata kama itakuua, kama uko na kweli bado mbinguni unafika. Maana si lazima utakufa. Nani amesemekana hatakufa hapa? Sasa kama tutakufa, Yesu anasema muogopeni yule anaweza kuua roho na mwili, lakini msiogope wale anaweza kuua mwili lakini hawezi kuua nini? Sasa kweli kama haiko ndani yetu, tukifa hatuna nafasi katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo nasema leo tunataka tufungue malango. Kufungua malango ni kukubali. Kukubali kufungua malango. Kukubali. Najua kuna watu wengine wanasikia kama story. Tukisema mtu anaweza kaa katika kweli ukikubali. Hata kama utafanywa nini, utoke kwenye hiyo kweli. Haleluya. Na mnisaidiage ukiona watu wengine kama wanapasua mashamba, maana nimeanza kuona hapo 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 nyuma yako hapo. Mwambie hatutaki shamba saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe kitu kidogo. Katika kitabu cha Isaya sura ya 60. Enda sura ya 60. Leo tutafungua milango, ni kuingia tu anaingia. Hakuna ukubali hiyo kweli ingie. Maana hata tukidanganyana hapa hakuna kitu. Lazima tukubali kubadilishwa. Haleluya. Tukubali kubadilishwa. Tumekuwa tuwaomba na tunamwimbia Mungu. Tunasema tunakubali kujengwa kwenye ile. Nilikuonyesha yeye ni jiwe kuu la nini? La pembeni, ambaye pia anafananishwa na nini? Na timasi, ambaye tulisema ni kapiru. Kama mlihitaji hiyo kitu. Kapiru. Timasi. Ikiwa utatoka nje ya jiwe kuu la pembeni na timasi Kristo amepita, then uko nje ya Mungu. Na ukiwa nje ya Mungu utakuwa unapiga kelele bila chochote. Ndio naona makanisa hakuna kitu kinaendelea kizuri. Watu tumedanganyika mpaka dunia imetubeba. Kienda kwa mtu akwambie chukua hii utaenda kubarikiwa, unabeba. Lakini tukiwa tumembeba yeye mwenyewe, hatuna haja ya kubeba mwingine. Mimi niliendaga huko. Kwa hiyo pastor alikufa juzi. Alikuwa pale nini Rota. Wakati huo nilikuwa ile kanisa yetu kubwa. Ile inafanyaga hivi. Na niko na mwanamke hapa, na mwanamke ashiki mimba. Nikaambiwa huko wanaombea watu. Alikuwa anaitwa Mary Agatha, alikufa juzi. Na tukaenda Rirota. Na sasa mimi sijui neno la Mungu wakati huo, sijui chochote, nilikuwa najua tu kuna Mungu. Na tukaenda huko, watu walikuwa wanatandikwa na Biblia. Hii Biblia inashikwa na mwenyewe inagongwa naye tumbo. Nani hawezi kujigonga na Biblia? Si kila mtu anaweza kujigonga na Biblia. Tunahitaji neno litoke likiwa hai, lituingie, lituzalishie mtoto. Nakwambia tuligongwa na Biblia na huyo mama, tukagongwa. Alafu tukapewa kapicha kadogo kake, kapicha kadogo, tukaambiwa hii ni protection yenu na maisha yenu. Unabeba picha kama vile unaona unaenda kwa mganga unapewa nini? Hirizi. Leo mimi sitaki kusikia kitu kama hii. Nataka watu wafahamu kweli, na ukiwa na huyo kweli, ukitembea na huyo kweli, dunia ni yako, utatawala, utaishi maisha mazuri, maana yeye ndiye mfalme wa wafalme. Nikabeba hiyo picha mpaka ikazee. Mpaka mwanamke mpaka leo hajaipata nini? Huyo mtoto. Maana hatukuelekezwa. Tulipigwa na Biblia. Lakini mimi nakuelekeza uelewe. Ukiangalia sura ya 60 kitabu cha Isaya, sasa tunasema hii maneno iko hapo sasa. Inasema mstari wa kwanza.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Hebu tusome Kikamba.
Ukila utisuke, nundu kyeni kyaku nĩ kyũku, na ũtheu mũtisu wa Yeova nĩwumĩlĩte ĩũlũ waku. Nundu sisya, kĩvindu kĩkavw'ĩka nthĩ, na kĩvindu kya ngokomi kĩkavw'ĩka ngo sya andũ. Ĩndĩ Yeova akakumĩlĩĩla, na ũtheu mũtisu wake ũkoonekana ĩũlũ waku.
Aha, na ũtheu mũtisu. Kiingereza inasemaje?
Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. See, Darkness covers the earth, and thick darkness is over the people. But the Lord rises upon you, and his glory appears over you.
Hapa tunaongelea mtu ambaye sasa amekuja kwa Kristo, mtu ambaye amemjua Kristo. Sasa anaambiwa na neno la Mungu linakuambia hivi, ondoka uangaze, maana nuru yako imekwisha kuzukia. Anaposema nuru imekwisha kuzukia, anasema Yesu Kristo au kweli imeshakuja kwako. Anasema hivi, na giza limefunika dunia ama watu wa makabila mbalimbali, lakini wewe umeshapata ile nuru. Sasa hiyo nuru ionekane. Haleluya. Sasa leo tunataka huyu Yesu ambaye ni nuru, hiyo nuru ituzukie. Na hiyo nuru ikikuzukia, kazi yako ni kuangaza ili wengine waone ile nuru. Manake tumekuwa na Kristo wa midomoni, lakini sio Kristo ndani ya mioyo yetu. Unanipata? Tumekuwa na Kristo wa midomoni, sio Kristo wa ndani ya mioyo. Lakini leo huyo Yesu ako na neno kwetu. Tukifungua malango anaingia, na akiingia wewe sasa, ukiangalia mstari ya pili pale mwisho inasema, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya. Atakuzukia wapi? Kwenye kichwa. Anazuka kwenye moyo wa mtu, na huu ni moyo uliokubali na kufungua milango, the gates. Kukataa yale ambayo tulizoea, kukataa yale ambayo tulijua yako kinyume na Mungu. Yale ambayo tulizoea lazima tuyakatae, na hatuyakatai tu hivi hivi, tunakataa na tunamaanisha. Haleluya. Kwa hiyo nuru itakuzukia na utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Sasa ondoka utangaze. Mstari ya 3.
Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Mataifa wataijilia nuru yako. Ni kama inasema hivyo.
Na mbaĩ ikooka kyeninĩ kyaku, na asumbĩ ũtisũkunĩ wa kumĩla kwaku.
Hebu Kiingereza.
Nations will come to your light, and kings to the brightness of your dawn.
Nobody today, actually nobody today anataka kuwa Mkristo. Watu wengi wanakataa kuwa Wakristo kwa sababu Wakristo wale tulioko ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana. Yaani tunang'ang'ana kuwa Mkristo kwa sababu tumekataa mwenye kutuwezesha. Nikisema kung'ang'ana namaanisha umeokoka, lakini unashindwa kuacha yale mambo ambayo yamekukalia kwa sababu wewe hujapokea ile nuru, na mataifa hawezi kuja tena kwetu kwa sababu hatuna ile nuru. Lakini hapa inasema ya kwamba ukishapokea ile nuru, mataifa watakuja kwako. Watakuja kwako. Sasa sisi tukiwa na nuru kama Njukini ama mahali umetoka, tuko na nuru. Hii nyumba haitoshei watu hapa. Haitatoshea watu hapa. Kwa sababu nuru, Kristo ambaye ndiyo nuru ikuwe ndani yako, maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo. Na kwa sababu uko na hiyo nuru, unafanya vitu vya tofauti mpaka watu wanaadmire kukaa karibu na wewe, kuja kusikiliza nao wapate hicho ulicho nacho. Lakini sisi ndio tunaenda mpaka kwa wale wa jamaa wanatumia mandunguri kwenda kuwauliza, nyinyi mnafanyaje mnafanikiwa? Anakuambia atakupeleka mpaka mtoni ama uko baharini, na uende na mayai mbili mtua. Uende na mayai ngapi? Mbili. Unaona? Anakuambia inatupa kwa hivi. Ya kwanza unasema unatupa hivi. Kwa sababu umekataa nuru. Na ndio unaona tuko na watu wengi kanisani leo. Watu ambao hawaendelei, hawafanikiwi, maana hawana yule nuru ndani yao. Leo nataka sisi wote, sisi wote, sisi wote, umejazwa hujajazwa, unajua hujui, tumwambie Yesu njoo. Na unajua ataingia kwa mtu kulingana na vile umeamua. Hawezi kuingia kwako kwa sababu ninasema, ataingia kwa sababu umeamua. Na akiingia anafanya mabadiliko. Kama kuna mwingine amekalia nafasi hiyo, huyo lazima aondoke ndio Yesu akalie. Haleluya. Na kwa hiyo wewe na mimi tunatakiwa tuangalie ili tuondoke tuangaze, maana nuru imeshatuzukia, lakini giza liko limetanda, na ikiwa imetanda juu ya makabila yote na mataifa yote, wewe mwenyewe Mungu amekuzukia, bado uko kwake, lakini bado huna nuru. Na sema leo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia Mungu anasema nini? Ya kwamba tunaposema tumeokoka, tunatoka katika uongo na kuingia katika nini?
Kweli. Tunapookoka tunatoka katika uongo na kuingia katika nini? Kweli. Na ndio naona kuna lile andiko ambalo tunasoma katika Biblia inasema akatuokoa, akatuhamisha. Hatuhamishwi kutoka kwa dunia, tunahamishwa kutoka kwenye msingi wa uongo, tunaingizwa kwenye msingi wa kweli, na bado tuko the same place. Kile kinahama ni inward. Yale yako ndani yako yanatoka, yanaingia mengine. Hiyo ndio maana yake akatuokoa, akatuhamisha. Tunahama wapi? Tunatoka katika msingi wa uongo, tunaingia katika msingi wa kweli. Kwa sababu mwanadamu alizaliwa ama aliumbwa na Mungu akiwa katika kweli. Na wakati alikuja yule jamaa akamdanganya, akatoka katika kweli. Akafukuzwa kwenye shamba la Edeni, akafukuzwa kwenye nchi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Na baadaye dunia ikajaa watu, ikamalizwa na maji. Wakabaki watu 8, 7 ama ni 8? 8. Kutoka hapo tena dunia ikajaa tena watu. Mpaka leo tupo kutoka kwa wale watu 8. Lakini watu walikuwa kule kubaya. Israeli wakapewa jinsi ya kutubu ili waje kurudi kwa Mungu. Pamoja na kwamba walipewa njia hawakuweza kuifuata. Ndio Mungu akasema nitamleta Mwokozi badala ya kondoo na ng'ombe. Tunapatana hapa. Sasa huyu Mwokozi akija, tukimwamini tunahamishwa kutoka katika ile msingi, tunaingizwa kwenye msingi wake. Tunarudi kwenye shamba la Edeni. Sasa sisi tumeokoka. Ukijiangalia unaona kama uko kwenye shamba la Edeni. Alikuwa na matunda huko, hakuwa na mahangaiko, alikuwa kila kitu iko pale. Akitaka kula samaki anaita inakuja, akitaka kula swala anakula tu, zilikuwa za kwake, everything before the sin, kabla ya dhambi. Leo tunataka turudi, maana maandiko inasema na tukikubali na kutii tutakula mema ya nini? Kwani tutakula mema ya nchi tukiwa tumeenda mbinguni? Tutakula mema ya nchi. So tunatakiwa tukule mema ya nchi hapa, tufurahi hapa. Ndoa kama hii ya watu wachanga hawa wawili kama huyu Jackson na mke wake, yaani wafurahie hiyo ndoa, lakini lazima wakae katika msingi wa Mungu. Wa Mungu. Tukikaa kwenye msingi wa Mungu hakuna kitu kinaharibika. Leo tunafanya misingi ya biashara na akili za watu, tunalima kulingana na watu wanavyotaka. Anza kuangalia kweli anasema nini ili uweze kufaulu katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo anasema tufungue malango ingie, na akiingia anabadilisha maisha. Na mimi naongea hapa, siongei nikiwa nje, naongea nikiwa ndani. Na nimepigana lilo jambo, nimepigana nalo hata mahali nimefika, hata wewe ni shahidi. Unaniona, unajua. Unaona tukianza na unaona mahali tuko. Niko bado kwa ile neno ya kweli. Na hiyo ndio kitu nilianza kufundisha. Nilipofika hapa Njukini nilikuta mzee David na wengine kina mama huyu, kina mama mzee. Tulikuwa pale kwa ile kanyumba tulikuwa pale. Walikuwa watu 30. Nikaanza kufundisha hilo neno na mimi nafundisha. Ikaja mambo yakakuwa magumu. Nikakuwa mwembamba kuliko watu wote. Suruali zikaanza kuteremka. Nafundisha. Nikakaa kwenye hiyo kweli. Na nimekaa kwenye hiyo kweli mpaka kweli anakuja anaanza kunibadilisha tena. Haleluya. Na hata wewe anatakiwa afanye nini? Akubadilishe. Haleluya. Lakini lazima akae ndani. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba anaingia, tunafanya kutoka kwenye msingi wa uongo na kuingia katika msingi wa kweli. Nuru ikituangazia mioyoni mwetu. Nuru ikituangazia mioyoni mwetu, hatutarudi tena kwenye giza, kwa sababu tuko na mwenye nuru ambaye ni Kristo Yesu. Na hapo tutakuwa tumejengwa katika mwamba. Nuru ikituingia, hapo tutakuwa tumejengwa kwenye mwamba, maana hayuko tena nje, yuko ndani yetu. Lakini ukisoma Biblia ni kama yeye ni jiwe la kusawazisha, yuko hapa. Lakini tukiingia kwenye maandiko anatakiwa kukaa ndani. Kumbuka lile somo la Jumapili ya kwamba tukikaa ndani ya tawi na ndani ya, na yeye ndani yetu, tutakuwa na afya, tutakuwa na mafanikio, tutakuwa na ushindi. Kulikuwa na faida nyingi ambazo tuliona Jumapili na tukaliongezea hilo neno. Sasa mimi niko hapo ya kwamba tukijua hivyo na tukae kwenye hiyo kweli, mambo yetu yanakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kidogo tu katika kitabu cha Luka, tuangalie kitabu cha Luka kidogo. Nataka tuanze kazi.
Najua leo siongeagi sana. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza. Nataka nisome maneno machache alafu niruke hapo niende mahali pengine moja tu, alafu tumalize. Alafu tuanze. Maana ni conclusion tunafanya. Leo ni kufungua tu malango. Umeshajifunza kweli sana na umeshajua uongo wako umefika wapi na mwisho ni wapi, na umeshajua dhambi zako zimefika wapi na mwisho ni wapi. Nataka tusome hiyo Luka 1 mstari wa 77, 77, 78 na 79. Hiyo mistari. Luka 1. Luka? Nimekosea? Sijui anasema nini huyu. Amboi na Gaspar. Hamjafika Luka 1. Anasema ati haina 77. Sasa sijui walikuwa Luka ngapi, lakini sawa tu, kuna errors zinakuwa tu zinaitwa errors. Sasa nilikuwa nataka tusome maneno haya. Alafu uiangalie vizuri. Na usipokuwa na mafunuo sana unaweza usielewe mambo haya. Lakini hapa tunazungumzia nuru kuwa ndani yetu, nuru ambaye ni kweli. Wakati mtu hana kweli ana giza. Mnanipata? Wakati mtu hana kweli ana nini? Ana giza. Wakati ukiwa na kweli wewe una nuru. Nuru manake ni kweli. Kweli manake ni nuru. Na pasipo kweli ni giza. Sasa wakati tunazungumzia mambo haya, nataka uelewe kile tunapigana nacho ni giza. Na tunaposema tunapigana na giza, hatupigani na giza lile la usiku. Tunapigana na giza la adui ambaye anatufanya tusikae kwenye kweli ya Mungu ili tusifikie kwenye mafanikio yetu. Haleluya. Maana tumejua kufanikiwa ni njia hii tutapita, lakini hatufanikiwi kwa sababu hatuko kwenye ile njia tunatakiwa kupita. Sasa hebu tusome tu kidogo.
Luka 1:77. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao.
Kwanza, jambo la kwanza, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi. Sasa jambo la kwanza, haijalishi ulitenda nini, when you come kwa Kristo unasamehewa nini? Dhambi. Uwajulishe watu wake. Na unajua watu hawa wanaojulishwa si wale wako kule hawajaokoka, ni wale wameokoka. Unajulishwa ya kwamba baada ya kukuja umepata kitu kinaitwa kusamehewa dhambi. 78 inasema,
kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia.
Hebu soma Kikamba hiyo.
Nundu wa ĩnee ĩnene ya Ngai waitũ, yĩla kwondũ wayo kyeni kya kũikya kyumĩte ĩũlũ nĩkĩtũvikĩie.
Sasa Kiingereza inasemaje vile?
Because of the tender mercy of our God,
because of the tender mercy of God,
by which the rising sun, will come to us from heaven,
by which the rising sun will come to us from heaven. The rising sun. Who is the rising sun? Ni nani huyo nuru anayetoka mbinguni? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa wakati tunazungumza mambo haya, tunazungumzia kitu ambacho ukishasamehewa dhambi, tuelewe ya kwamba ni kwa sababu ya mercies ama huruma zake Mungu alizozileta kupitia yeye aliyetoka mbinguni ambaye anaitwa nuru. Kwa njia nyingine ni kweli. Sasa wakati tuko tumekataa kweli, tumekataa the mercies of God, tumekataa rehema za Mungu, tunakaa katika giza na tunaendelea kusema Bwana asifiwe, haleluya. Tunaenda na mambo hayo, lakini ndani yetu we have nothing. Lazima tufungue mioyo yetu tukijua kwamba tumesamehewa na rehema zake na huruma zake zilifanya yeye the sun, shining sun from heaven ikuje kwetu. Ni vizuri uelewe andiko na ukilielewa litakusaidia. Kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikiria. Umetufikiria. Kama mwangaza uko ndani yetu wapendwa, mkubwa kwa mdogo, tumekubali mwangaza ikae ndani yetu. We cannot go back to sin again. Hatuwezi tena kurudi kwenye dhambi tena. Lakini kile kinafanya turudi kwenye dhambi ni kwa sababu ile nuru iliyotujilia, rehema na mwangaza wake hauko ndani yetu. Tunahitaji leo Mungu akufanyie muujiza, hizo rehema uzikubali. Ukishakubali hizo rehema, hiyo nuru ingie, na nuru ikiingia inapiga nje nini?
Giza. Haleluya. Hiyo giza inapigwa teke. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata? Tunakaa na Yesu. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni nuru. Yesu ni kweli. Yesu ni mwamba. Yesu ni timasi. Kwa hiyo akikuangalia anakupima, akikuangalia anajua mahali upo. Mwambie karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Nimekula Krismasi. Si useme nimekula Krismasi kusherehekea Kristo, lakini sikuwa nakula Kristo. Nilikuwa nakula chapati na nyama, mwili ukanenepa, lakini roho ikako. Leo nataka nikukule. Sema leo nataka nikukule ili roho ifanye nini? Inenepe. Na giza lifanye nini? Liondoke. Kwani kwenye Christmas kulikuwa na Roho Mtakatifu? Si ni chapati tu? Mimi nilikwenda kwa mama ya jioni. Nilipomaliza maombi jioni, nilikuwa nimeambiwa niende kwa mzee Moya, nikaenda. Jioni tukaenda na mama. Nikakuta kumepikwa pusi. Zimeiva. Chapati zinametameta. Sasa hii katumbo, chapati moja ni ya kulazimishia. Nikakula, lakini nilikuwa nakula na nimetoka hapa nimepiga kitu hapa. Sasa mimi hata chapati zikiingia zinaingia kawaida. Lakini wengine wanakula chapati pamoja na roho ya nini? Ya Krismasi. Unajua roho ya Krismasi ni kama hujaiona nini? Nakula mpaka ikifika saa jioni mtu akisema anatoa harufu nyingine kama mbuzi amekula majani anachanga. Kwa hiyo sisi tunataka tuangalie tukule huyu jamaa ambaye anasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikiria. Mwangaza ukitufikiria na ukae ndani yetu, hakuna giza tena, hakuna dhambi tena. Mstari wa 79.
Kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Wacha tusome Kikamba.
Kimamulike ala mekalaa kivinduni na chuuni cha kikuu.
Kwatongea.
Kimamulike ala mekalaa kivinduni na chuuni cha kikuu. Kitutongoesye maaũ maitu nziani ya mũuo.
No. No ukwatia. So rudia mzee, maana Wakamba ndio wengi.
Kimamulike ala mekalaa kivinduni.
Ni chao kiu kikumulika.
Cheni.
Cheni chao.
Cha Kristo.
Kikata. Alama ikalaba.
Kivinduni.
You must be sure of what you are saying. Rudia mzee.
Kimamulike ala mekalaa kivinduni na chuuni cha kikuu. Kitutongoesye maaũ maitu nziani ya mũuo.
Kiu cheni cha Ngai ambazo ni hiyo nuru ya Kristo ambaye ni nuru ya Mungu ambaye ni Kristo ikuje ingia ndani yetu, itutoe katika giza na mauti, iongoze miguu yetu, sio miguu hii, miguu ya ndani. Tuweze kutenda kulingana na neno la nani? Atuongoze na miguu yetu. Philip, Kiingereza inasemaje?
To shine on those living in darkness.
To shine those living darkness
and in the shadow of death.
In the shadow of death.
To guide our feet into the path of peace.
To guide our feet in path of feet. Peace. Amen. Hallelujah. Amen. You see, tukiwa na yeye always will be in peace. Tutakuwa katika amani. Bwana tunaongozwa na kweli. Na huyo kweli ukimtafuta utasikia anaitwa Bwana wa amani, mshauri wa ajabu. Hey. Sasa watu wanatembea bila amani sababu hawana kweli ndani yao. Hiyo hicho kieni, hiyo kieni, nuru ya Kristo haijamzukia. Leo sema nuru utakuja kwangu. Haleluya. Kwa hiyo ituongoze na kuiongoza miguu yetu kwenye njia za amani. Na manake ukiwa na kweli, my friend, you'll never do wrong. Hallelujah. Sasa mimi nakupatia direction. Wachana na watu wako na pesa, wako na magari, wako na majumba mazuri, hawalali ndani ya nyumba, wanalala nje kama basi.
Maanake vitu vyao si vya Mungu, vimetoka mahali pengine na zina masharti. Biblia inasema za Mungu hazina majuto na ni za milele. Haleluya, zinadumu. Sasa tuingie kwa Mungu, tushike kweli yake, atubariki vile anataka, sio vile unafikiri. Ati nimekaa kwa hii kanisa sijaona kitu. Ni wewe ndio hujakubali.
Kukaa ndani ya kweli.
Hujakubali, wacha nikwambie, hujakubali. Ukikubali lazima mambo ibadilike.
Amen.
Jana nilitembelewa na mtu mmoja, tulipomaliza baraza, hawa walimwacha hapo. Na ni mchungaji wa siku nyingi tu. Lakini mimi nilimwombea wokovu. Tulipokaa akaniambia, baba, nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Nikamwambia, hiyo sauti unaongea si ya mtu aliye na Mungu. Maana mtu aliye na Mungu hawezi kusema nimefika nini? Because our God cannot have an end. Nikamuongelesha kama dakika 30. Nikimuongelesha dakika 45, sura ikabadilika. Alikuwa mweusi kama ile nyungu ya kupika chakula. Nikaanza kuona amekuwa mweupe. Nikamuongelesha, nikamwambia nitakuja kwako nije nikuombee wewe na mke wako. Nikamwambia enda nyumbani. Akaniambia mimi sitoki hapa mpaka uniombee. Na unajua kuna saa unasikia kuombea mtu. Sawa, niombee kidogo tu. Yaani ukiambiwa ombea mtu kidogo, ni kidogo na kubwa ni gani? Yaani jamaa amefika mwisho na uchungaji wake na whatever na nyumba na mashamba wote, amesema niko mwisho. Shetani amemweka mwisho. Nikamwambia huyo si Mungu, ni shetani. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wale wamefikisha huyu mwisho lazima wamwachilie. Nisikia tu waa! Ile nuru ilikuwa hapo si ya kawaida. Nikamwambia mwacheni. Akiamka hapo chini alikuwa mtu mwingine. Kwa sababu kuna Mungu na Mungu hafiki mwisho. Wewe wacha nikwambie, shika neno la Mungu, wachana na watu. Shika neno la Mungu, wachana na ukoo wenu. Shika neno la Mungu, wachana na jirani. Shika neno la Mungu, wachana hata na mume. Unajua mume anaweza kukupoteza. Mke anaweza kupoteza mtu. Shika neno la nani? Lakini usifanye dhambi. Lazima uangalie, usiruke mipaka. Haleluya. Na tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia mwandishi anasema kuangaza 79, kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Haleluya. Kweli ikiingia ndani hautagombana na mtu. Maana kweli hagombani na watu. Mmenipata? Leo tutafanya kitu cha tofauti. Cha tofauti. Lazima shetani zitoke watu. Na itokai kwa lazima, inatoka kwa sababu Mungu yupo. Na ukijua ya kweli wewe uko na shida, umwambie Mungu nitolee shida. Hata sikufikii mahali uko. Hiyo shida inafanya nini? Inakutoka. Kweli. Tumalizie kitabu cha Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4. Unarudi tu nyuma kitabu cha Mathayo hapo utakuta Malaki hapo. Ninamaliza hapo alafu tuanze kibarua sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ako na kilio ni mimi, na kilio changu ni kuona watu wangu popote pale walipo, kila mmoja anafikia ushindi na mafanikio katika maisha yake. That's my cry. Na nafikiri hiyo ndio kilio ya Mungu na ndio sababu alimtuma Yesu. Lakini tukiwa tunamkubali Yesu na tunamkubali shingo upande, hatuwezi tukapata msaada. Lakini ukimkubali Yesu na usimame vizuri na yeye, hata wakiinuka watu 10,000 hawatakutoa mahali ulipo. Hawezi. Maana Yeremia anatumwa akisema mimi ni mtoto. Anamwambia Mungu mimi ni mtoto, nitaendaje kuambia watu hawa? Akamwambia nakutuma katikati ya wafalme wote wa dunia hii, na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ndio watashindana nawe, lakini hawatakushinda. Sasa watu walio na Mungu hatuwezi shindwa na hizi kazi tunafanya. Hii miji tunafanya, biashara tunafanya zinaanguka because actually hatuna huyo Mungu. Tukiwa na Mungu watajaribu kuziangusha, hazitaanguka. Maana tuko na Mungu. Unanipata? Kama za shetani zinaendelea, za watu wa Mungu zinatakiwa kuendelea kabisa kabisa, lakini tunakuwa na Mungu nusu na mambo yetu nusu. Hakuna kitu.
Sema Mungu nisaidie. Tusome mstari ya pili.
Malaki 4 mstari wa 2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Si watu wote, si watu wote. Si watu wote. Hebu soma Kikamba.
Ĩndĩ kwa inyw'ĩ ala mũkĩaa syĩtwa yakwa, syũa ya ũlũngalu yĩkauma yĩ na wovosyo nthwaunĩ syayo.
Ikoima ina chao.
Wovosyo nthwaunĩ syayo. Nenyu mũkaumaala na kũtũva ta tũsaũ twa kĩtũũnĩ.
Kwa sababu hatuna tena shida, hatuna tena matatizo, hatuna tena kilio, kwa sababu nuru imetuzukia. Nasi tutatoka ndani, tutacheza cheza kama ndama. Lakini hakuna ni kulia tu. Vero ni nini unaona huko juu? Hey. Hizo sheitani hizo lazima ziache. Yaani hii kitu ndio inaangalia huku badala ya macho. Acha hiyo utani. Acha hiyo utani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama macho yangu ioni eh? Ati sababu uko mbali. Naona mpaka huko. Hata juzi naona mahali amekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza inasemaje, Philip?
But to you who fear my name, the Sun of Righteousness shall arise with healing in his wings. And you shall go out and grow fat like stall-fed calves.
Hiyo, yani hiyo nuru ikikuja inakuja na healing. Inakuja na blessing, inakuja na ushindi, inakuja na whatever, everything. Kwa sababu he is the carrier of everything. Jesus is the carrier of everything. Anabeba kila kitu. Sasa nuru akiingia, anaingia na uponyaji na baraka na ushindi wa maisha yetu. Lakini tukikosa nuru, tutaabudu, tutaimba kama watu wengine. Lakini angalia hapa, si watu wote. Anasema lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, waliokubali kweli ikae ndani yao, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mtatoka nje kama na kucheza cheza kama ndama sijui wa wapi, wa mazizini. Haleluya. Lakini sasa sisi hatucheza chezaki, sisi ni kilio, maanake hatuna nuru. Leo sema nuru njoo, na atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata? Hapa hakuna cha hivi, hakuna cha hivi, hakuna cha hivi. Nituambie nuru iku. Yesu afanye nini? Apigane na kile kiko ndani yako. That's the word I want to use. Kile kinafanya usishike hii kitu, usikae katika hii kweli. Nuru apigane na hicho kitu kitoke ndani yako ili yeye akae. Unanipata? Kwa hiyo ibada ile imebaki hapa ni yako. Ni ya nani? Na nani? Na Mungu. Na sasa unamwambiaje? Mimi nimekaa kwa hii kibindu. Ni kibindu ama nini? Nikalite matuko maingi ba kibinduni. Na neno kayunga iwakwa. Umulike hiyo, umulike. Ngwete cheni nthini wakwa. Na cheni chalika nthini. Giza inafanya nini? Inafuta giza. Haleluya. Na baada ya hiyo ibada tutaombea watu wako na mahitaji. Lakini ibada ile kubwa ni kualika nuru. Sawa? Na hapa tunaalika nuru sisi wote. Tunaalika nuru. Na shetani ambaye ameshika nuru yako isiingie, ndio unapigana naye sasa. Kwa hiyo kila mtu afungue malango. Kila mtu afanye nini? Afungue malango. Tunaelewana? Kila mtu afungue nini? Malango, malango, malango. Alafu nuru aingie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.